Kwenye ubalozi wa Tanzania mjini London, na niko hapa kwa sababu maalum kuja kuonana na vijana ambao ni wajumbe watakaoenda kutuwakilisha kwenye Bunge la Vijana la Umoja wa Madola ambalo linafanyika kuanzia tarehe 6 Septemba mpaka tarehe 10 kwenye Houses of Lords. Kikao hiki kitawakilishwa na vijana wa Tanzania Linda na Lucy ambao wote ni wanafunzi katika nchi hii. Kikao hiki sana sana kitakuwa maalum kwa ajili ya kuzungumzia mambo ya hali ya hewa na vitu ambavyo wametumwa na ubalozi wetu kwenda kutuwakilisha huku ambavyo tutavijua mara baada ya bunge hilo kumalizika. Na tuko hapa kuwatakia kila laheri vijana wetu ili waende wakatuwakilishe vyema. Asanteni na karibuni.
Asante, shikamoo. Marhaba, karibuni. Habari zenu?
Nzuri.
Habari za nyumbani?
Nzuri.
Salama.
Tumekuja kumwona balozi.
Haya, karibuni, nitamwambia mmefika. Niwaandae nani na nani?
Lucy na Linda.
Na Linda. Karibu.
Asante.
Asante. Hello Mr. Chabaka, Lucy na Linda wako hapa. Haya, asante.
Kwa hivyo nyinyi mtakuwa mabalozi wetu. Na naamini baada ya hapo mtaandika ripoti ambayo tutasubmit kwetu na pamoja tutapeleka kwenye bunge.
Ndio, sawa.
Kwa hivyo kule ni sehemu nzuri kwa ajili ya networking.
Ndio.
Mtakutana na watu kutoka nchi mbalimbali.
Sawa.
Yeah.
Yeah. Asante kwa kuchagua.
Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Kwa hivyo tuwapa zile nani hizi vitabu vya utalii ambavyo mtajaribu kucirculate kule ili wanao wajue kuhusu Tanzania.
Okay.
Eh?
Asante.
Hivi ndio vitabu vyenyewe. Kwa hivyo nyinyi ndio mabalozi wetu.
Ndio.
It will be a nice experience kwa sababu mnaenda kujifunza jinsi mabunge yanavyofanya kazi na mtakutana na watu kutoka nchi mbalimbali, nchi za Commonwealth.
Okay. Sawa.
Okay.
Asante sana kwa
Asante sana.
Karibuni. Na wewe ni blogger, kwa hivyo utaandika kuhusu, you will have a wider audience ya youth.
Oh, nitaandika. Yeah.
Ndio.
Na wewe ni lawyer, umechukua masters, ndio?
Mwanasheria, ndio. Ndio nimemaliza.
Umemaliza masters, unaona? Na wewe umemaliza masters na wewe?
Media production namalizia. Ah, bado sijamaliza.
Bado.
Yeah.
Okay, hongera sana.
Asante.
Labda niwa introduce, kuna ndugu Alan Kuziwa.
Mm.
Kwa hivyo na ndugu Amos Mshanjila. Kwa hivyo mkishamaliza hiyo ripoti yenu mtasubmit kwa hawa.
Sawa.
Na bunge tutaeleza kwamba nyinyi ndio mabalozi wetu.
Ndio.
Sawa.
Asante.
Labda nimwite ndugu Msanjila aseme machache.
Sawa.
Haya.
Asante. Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Okay.
Ubalozi kwa kushirikiana na ofisi ya Bunge la Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umewateua mabinti hawa wawili, Anet Linda Kapinga na Lucy Minde, kwenda kutuwakilisha kwenye Commonwealth Youth Parliament, mkutano wa 4 ambao umeandaliwa na Commonwealth Parliamentary Association branch ya hapa United Kingdom ikishirikiana na Secretariat ya CPA. CPA kama wengi ambavyo mnaweza kuwa mnaifahamu ni Umoja wa Mabunge ya Nchi za Jumuiya ya Madola ambao katibu wake mkuu ni Mwafrika wa kwanza katika umoja huo ambaye ni Mtanzania Dr. William Shija. Sasa CPA kwa kawaida kwa mara ya 4 sasa huwa wanaandaa mikutano ya vijana ambayo lengo lake ni kuwapa uzoefu vijana wenye umri kati ya miaka 19 na 29 kupata uzoefu wa shughuli za bunge hasa katika kuimarisha Demokrasia ya mabunge. Unajua demokrasia zipo za aina nyingi, harakati za demokrasia zipo nyingi, lakini zaidi bungeni. Kwa hiyo CPA na branches zake wakaona ni vizuri wawape uzoefu vijana katika kukaa kujadili mambo mbalimbali ya demokrasia na uchumi, na hasa sasa hivi wako zaidi katika thimu ya climate change, ni mabadiliko ya hali ya hewa nadhani, au tabia ya hali ya hewa.
Niko hapa na kijana Linda ambaye ni mwakilishi mmojawapo wa Bunge la Vijana la Umoja wa Madola linalofanyika hapa nchini Uingereza kuanzia tarehe 6 Septemba mpaka 10 mwaka 2011. Na Linda yuko hapa na ningeomba uweze kueleza watazamaji wetu ni vipi umeweza kuchaguliwa kuwa mjumbe au mbunge katika hili bunge la vijana.
Mimi nimechaguliwa na ubalozi. Ubalozi walitoa tangazo wanahitaji vijana wawili waende kushiriki kuwakilisha nchi kwenye Commonwealth Conference. Kwa hiyo nikatoa jina langu na hapa ndo nipo sasa hivi.
Umejiandaa vipi na hili bunge, Linda? Manake masuala yanaenda kuongelewa huko najua ni mengi kiasi, kwa hiyo labda unaweza ukatuelezea.
Kwanza research, ikabidi nilifanya research nyingi sana kutoka pale nilipoambiwa hadi sasa hivi. Unapiga simu sehemu zozote ambazo unaweza kupata more information, vitu vingine nilikuwa sivijui, kwa hiyo ikabidi niulize kwa wakubwa zangu au nipige simu Tanzania niwaulize au internet, everything, lakini research ndio inanisaidia na pia ujuzi wangu.
Na Lucy, habari yako?
Nzuri.
Hili bunge la vijana najua ni bunge la kidemokrasia sana.
Ndio.
Wewe unalichukuliaje hili swala la demokrasi na unategemea kujifunza nini kutokana na hili bunge?
Mimi nachukulia swala la demokrasia kama very important because naamini kuhusu on the rule of law. So if there's no rule of law, people cannot have representatives, and democracy promotes representatives and maswala ya kila mtu. Kila mtu can be able to contribute through democracy. Otherwise, if it's a dictatorship, then there's oppression on one end. So I think democracy is the best policy.
Okay, kwa hiyo Lucy, wewe unaamini kwamba utakapoenda huko unakuwa na uhuru zaidi kutokana na demokrasia.
Yeah, naona kwamba demokrasia ndio inatupa a chance like this to go and meet up and discuss issues to regarding the youth and Tanzania as a whole.
Uhuru.
Otherwise, without democracy, we won't be able to debate openly with one another. So it promotes debate and a conversation.
Sasa mabinti hawa wawili ni mabinti wa Kitanzania, na kwa bahati nzuri ni kwamba wanaishi hapa Uingereza, wanaishi, sio wanaishi tu, isipokuwa wanasoma. Ni Commonwealth Parliamentary Association walituomba tutafute vijana wenye uzoefu na hasa tuangalie zaidi na swala la jinsia. Kwa kuzingatia jinsia tukaona tuwateue mabinti hawa wawili ambao Anet yeye anasoma masuala ya mawasiliano, media production, na amekuwa akiishi hapa kwa muda mrefu, na ingawa bado ana uraia wa Tanzania. Na vile vile Lucy Minde naye ndio kwanza amemaliza degree ya pili ya sheria na amesoma kuhusiana na masuala ya international law, sheria za kimataifa. Kwa hiyo tumeona kwa uzoefu wao huo na kwa elimu yao wanaweza kutuwakilisha vizuri kule. Mada zitaandaliwa na wao wenyewe vijana, mada za kuzijadili, na mpaka sasa hivi kwa taarifa tulizozipata kutoka Commonwealth Parliamentary Association ni kwamba zaidi ya majimbo 30 ya mabunge ya hiyo CPA wameshathibitisha kushiriki.
Na ni swala gani kubwa ambalo wewe unaona utaenda kuwakilisha vijana, kwa sababu hili ni bunge la vijana? Ni swala gani moja ambalo vijana wategemee kwamba wewe utaenda kuwakilisha kule?
Kitu ambacho kweli nataka kuwakilisha kule kwa vijana ni tusikike, sauti yetu isikike. Kwa hiyo mimi naenda pale kama sauti ya vijana. Nimewauliza maswali vijana wengi kabla ya sasa hivi, vitu gani ambavyo wanapenda au wanatarajia kunani kupata from the government au the parliament, wameniambia na mimi vitu vyangu ambavyo nilikuwa nafikiria. Kwa hiyo vyote nimekusanya na mimi ndo nitakuwa sauti yao nikifika pale.
Wanatarajia nchi zetu zitawapa nafasi, imekwisha kupata kutokea na hakika na hata ofisi yetu ya bunge italifikiria hili kuwapa nafasi ya kufanya karibu na kufanya kazi kwenye bunge ili wapate kujionea zaidi. Unajua lengo la masuala haya ya kuwashirikisha vijana namna hii ni kwamba hizi jumuiya, kwa mfano kama Jumuiya ya Madola, isiishie tu kwenye serikali. Siku hizi ni msimamo ni kwamba ufike mpaka chini kwa wananchi. Sasa wananchi ambao ni muhimu zaidi ni vijana, kwa sababu wao ndio wanaingia katika mifumo mbalimbali ya kutengeneza maamuzi.
Kule nitawakilisha vijana wenzangu. Afu kitu cha pili ni tutakuwa tunaongelea masuala ya climate change ambayo naona ni it's a very important topic because with climate change and taking the issue of climate change seriously, we can eradicate poverty and increase agriculture and increase production and our economy consequently.
Hawa ndio wabunge wetu wawakilishi wa hili bunge la vijana la Umoja wa Madola litakalofanyika tarehe 6 Septemba mpaka tarehe 10 Septemba mwaka 2011.
Kwa hiyo ni vizuri wao wakajua kwamba kiuzoefu haya mambo yanatakiwa yafanywe vipi na hali gani itakuwa nzuri zaidi ya kufanya mijadala, kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba wanapokuwa wanazungumza na kujadili yale masuala wanafuata taratibu zote za demokrasia zinavyohitajika.
Tunaamini kwamba hii ni nafasi nzuri kwao na tunatakia kila la heri.
Na mengi yatakayojiri tutayajua mara baada ya hili bunge kukamilika. Ni mimi Jestina George wa Jestina George Blog pamoja na Urban Pulse tukiwakilisha. Asante.